Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 10 2020. Mimi ni Jacqueline Martin, ungana nami moja kwa moja ambaye nitakuchambulia magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Mwananchi Tanzania, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mtanzania Fikra Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mzalendo, gazeti Mwana Sport, Katakio ya michezo na burudani na gazeti Dimba. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema Magufuli ataka Mwinyi haitupie jicho Pemba, amshauri akishinda urais wa Zanzibar ateue makamu wa pili kutoka huko. Lakini asema lengo ni kutaka mgawanyiko kati ya kisiwa hicho na Unguja upotee. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini kamati ya maadili ya mwonya Lissu, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema kamati yaanika kitakachompata Lissu akigomea adhabu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli asema Tanzania tunaamua wenyewe. Lakini Dr. Mwinyi aihakikishia Zanzibar mageuzi makubwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Wagombea wanaoeneza uongo wakamatwa pabaya. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema JPM asema Zanzibar itapaa kiuchumi, azungumzia faida za muungano, ampa Mwinyi dokezo serikali ijayo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Maalim Seif asema tume ikitenda haki na Dr. Mwinyi akishinda nitampongeza. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema wasiojulikana watafuna mamilioni ya Muhimbili. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Kamati ya maadili NEC ya mwonya Tundu Lissu. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Magufuli aanika mikopo mahususi kwa Zanzibar. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mzalendo, habari kubwa inasema Magufuli anena mazito kuhusu muungano. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Ahueni kubwa sasa ya wajia wakulima wa pamba na tumbaku. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Bilioni 18.4 za mwagwa Kahama kuboresha miundombinu ya maji. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 12. Naye Dr. Mwinyi awapasha wanaobeza uchumi wa habari, mafuta na gesi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nikumbushe mtazamaji usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni ku like, ku share, ku comment, ku subscribe na ku turn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote tunayokuwekea sisi kwa wakati. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwana Sports, habari kubwa inasema ishu ya Morrison na mchezo uko hivi: aliyevujisha mkataba aanikwa, try again awatoa hofu Simba, lakini Zlatko afutwa kazi, mastaa watibua, Senzo amaliza kazi mapema. Naye Mtunisia Simba Sports Club akabidhiwa mastaa 13, lakini ishu ya Mukoko kumbe ipo hivi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwana Sport. Dimba, habari kubwa inasema ogopa Yanga yaibamiza Coastal Union 3-0 ya paa kileleni. Carlinhos Yokba Niyonzima watupia. Lakini Simba sasa inachapa nje ndani, yaitangazia kiama JKT Dodoma. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Dimba. Mwananchi katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa nasema Kagere Mugalu wa utega ukuta JKT, lakini hatima ya Bernard Morrison TFF Oktoba 12. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Simba Azam kila mtu na lake, lakini Gwambina yazinduka City hali mbaya. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa inasema Simba JKT Tanzania vita ya kihistoria, lakini majanga Mane akutwa na corona. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania fikra ya kinifu. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema Chama Onyango vitani Kenya, lakini UEFA sasa kuruhusu mashabiki uwanjani. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Mzalendo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba JKT ni mwendo wa kushambuliana tu, naye Chilunda wa Azam asubiri visa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mzalendo. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Nikutakie siku njema.